Mgombea urais wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameidhinishwa rasmi na tume ya uchaguzi kuwania urais wa mwezi Agosti. Odinga aliyekuwa ameandamana na naibu wake Martha Karua na viongozi wa mrengo huo akisema kwamba amefurahishwa na jinsi tume hiyo inayoongozwa na Wafula Chebukati ilikuwa imeendesha shughuli hiyo, akiwataka kuhakikisha haki inatendeka Agosti 9. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Kabla ya Raila Odinga na naibu wake Martha Karua kuelekea Bomas, Jumapili yao ilianza kwa maombi kanisani All Saints Cathedral. Ibada hiyo iliongozwa na Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit,
These who are standing before you in this congregation today,
ambaye mbali na kuwaombea viongozi hao pia aliombea taifa na hasa wapiga kura wafanye uamuzi wa busara.
our God, our prayer is, as you search and look, give us the leaders who are going to lead this country with integrity.
Nje ya Bomas, baadhi ya wafuasi wake wakijitumbuiza kwa nyimbo wakiwasubiri viongozi hao. Baada ya ibada, msafara wa Odinga na viongozi walioandamana naye ulielekea ukumbi wa Bomas. Mwaniaji mwenza Martha Karua alikuwa na wageni maalum hii leo. Wazazi wake wakongwe walifika kumshabikia mwana wao. Punde tu Odinga akiandamana na Karua walipowasili, nderemo zilisheheni ukumbini Bomas. Waliopanga ratiba ya Odinga wakiwa wamehakikisha shughuli hiyo inakamilika kwa muda mfupi, kwani saa 5 kamili Odinga anayepania kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya alipewa cheti cha kumwidhinisha kuwania urais katika jaribio lake la tano tarehe 5 Juni.
I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga, the Azimio Party presidential candidate.
Katika hotuba yake, Odinga ambaye katika chaguzi za hapo awali ameishtumu tume ya uchaguzi kwa tuhuma za kumpokonya ushindi, akisema alikuwa na imani mara hii Chebukati na makamishna wenza watatenda haki.
We have confidence that the IEBC has got the capacity to conduct free and fair elections. We therefore would like to urge you to live by the script and do exactly what the people of Kenya expect of you.
We have an open door policy. We'd be happy that we engage even on daily basis. We don't want to hear things from your campaign rallies about the referee. Please come, we talk,
Chebukati naye akiitetea tume hiyo kuhusu utayari wake wa kusimamia uchaguzi mkuu ujao.
and we are where we are supposed to be in terms of our election timeline. So I don't want Kenyans to get worried. The commission is focused.
We would like to see a free and fair electoral process. We want this exercise to be done also in a free manner. We want Kenyans to be able on the 9th of August to freely express their will, to speak clearly that this is what the Kenyans want.
Wote nao pia wakikashifu visa vya vurugu na kuharibiwa kwa vifaa vya kampeni vya baadhi ya wawaniaji.
We condemn those acts of violence, including tearing each other's campaign posters. That's to be condemned. Let's campaign peacefully. This is our country. We don't have another country.
And I urge our supporters not to interfere any billboards or publicity material belonging to our opponents. I'm calling them opponents, not enemies, because this is just a democratic exercise. At the end of it, there will be a winner and there will be losers, but Kenya will go on.
Na baada ya kundi la Kenya Kwanza kukashifu vyombo vya habari kwa kile walichosema ni mapendeleo, Odinga alikuwa na haya ya kusema.
And we expect the fourth estate to play their role objectively. So far, we really have no cause to complain. I have been in politics for a long time. I know that the media will praise you or will vilify you Whatever they do, but that is their freedom of expression. We don't question this. We want to create a free and democratic society where there's freedom of expression. The media can censor, the media can critique, the media can educate, the media can also oppose. So we really have no issue with that.
Odinga pia alizindua kundi la maajenti watakaosimamia kampeni zake wakiongozwa na Saibatao Ole Kanchory, manaibu wake wakiwa ni Daktari Caroline Karugu, Profesa Isaiah Kindiki na Oduor Ong'wen, naye Paul Mwangi akiwa mshauri wa masuala ya sheria. Baada ya kuondoka ukumbini Bomas, Odinga na viongozi wenzake walielekea eneo la Lang'ata kwa mikutano ya kampeni. Akiwa mgombea wa tano wa urais kuidhinishwa na tume ya IEBC, Odinga alitupa kiasi kimoto cha maandalizi ya uchaguzi katika upande wa tume ya IEBC, akitaka kujua je, ni mikakati yapi walikuwa wameweka kuhakikisha kuwa uchaguzi wa Agosti 9 utakuwa wa huru na haki. Chemutai Goin, Runinga Citizen, ukumbi wa Bomas, Nairobi.